These are the days of grace.
Sijui nisemeje, lakini mara nyingi ninapenda kusema nyakati hizi tulizo nazo ni kama nyakati za neema.
These are the days whereby God has given us an opportunity
Hizi ni siku ambazo Mungu ametupatia fursa
to live in this earth,
kuishi katika ulimwengu huu,
but not only living, but to do something for His kingdom.
lakini si tu kuishi, lakini pia kufanya jambo fulani kwa ajili ya ufalme wake.
I'm so grateful this morning
Ninasikia kushukuru sana asubuhi ya leo
that 26 years back,
kwamba miaka 26 iliyopita
the same day like this one,
nyakati siku kama hii
a baby boy was born
kijana mmoja wa kiume alizaliwa
to the house of Mr. and Mrs. Amos
katika nyumba ya Bwana na Bibi Amos mahali fulani katika mkoa wa Mwanza,
in a certain place in Mwanza. And I'm very happy that the boy was called Lameck,
na ana furaha sana kwamba kijana huyu alikuwa anaitwa Lameck,
and he's the one who is speaking before you.
na ndiyo huyu ambaye anaongea na ninyi asubuhi ya leo.
I would like to request the
Angependa kuomba ndugu zangu na marafiki zangu,
brethren and friends, church members,
washirika wa kanisa,
to join me in celebration in this joyful day in my life.
mumuunge mkono katika kusherehekea siku ya furaha ya maisha yake.
Having these days added to me,
Kuwa na hizi siku zilizoongezwa kwake,
I didn't know that there is godly purpose in me,
hakika anajua kwamba kuna kusudi la kimungu ndani yake
and so many funerals have been cancelled
na kuna sherehe nyingi za misiba juu yake zimekatishwa na Mungu ili kwamba yeye aweze kuifikia siku hii.
to reach this day. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I say, keep me true, Lord Jesus. I wanna be true. Keep me true, Lord Jesus. Keep me true.